Nairobi? No, I can't hear you. Are you ready?
What is not happening?
Yes, we begin the Churchill Show.
What is not happening? What is not happening?
Yeah?
What is not happening? What is not happening?
Ah.
Why aren't you introducing me?
No, Mheshimiwa.
Why aren't you introducing me?
Ah, Mheshimiwa.
No, no, no. Why aren't you introducing me?
You know, Mheshimiwa.
No, what?
No, unajua lazima kuna sheria hapa.
What? No, no, what? Sheria gani? Sheria sisi we make it and break it. Me.
No, Mheshimiwa.
No, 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 no. No, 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 no. Wewe simu kwa nini uchukui?
No.
Kwa nini uchukue simu? Mimi nimepiga.
Yes.
Mama yangu wacha kama mama yangu amepiga simu. Why haven't you introduced me?
Ndio. No, Mheshimiwa.
Hapa hapana kuniita mheshimiwa.
But you know, but yes, but
No, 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 no. Do this. Ni introduce sahi. Not but no.
Mheshimiwa, ni sawa.
Sahi.
Sheria.
Sheria, we make the law and break it. Right now. By the way, Goja. I said Goja. What are you waiting for?
Yes, Mheshimiwa. No.
What are waiting?
Unajua Mheshimiwa,
Unangoja nini? Who is your boss? Who is your boss? Unangoja nini?
My boss, unajua hata simu ndio Mheshimiwa.
Umepigiwa simu na status controller. Na mama yangu wacha kamama.
Yeah.
Unangoja, you are waiting for Jesus akupigie simu. Introduce guys.
Yeah. Wapi nduru we? And now, ladies and gentlemen, introducing my brother, the blackest man in the history of comedy. Please show your love for one and only Churchill.
Hello, how are you? How are you? Everybody. How are you? How are you? All right, give it up for Bino. All right, all right. Thank you, Bino. Okay, turn to the person sitting next to you, whichever side. Give them a high five. And tell them, you must have been a beautiful baby. Even if they don't look like it right now. You know, people change with time. All right, welcome to episode 99. Sema 99. Next year we are celebrating 100 episodes since you started supporting us. And thank you for making Churchill Show the #1 show in East Africa. Appreciate yourself for that. Okay. Now today I want us to welcome some very special people watching us from Garissa. Kwanza wa Bora, Nagaburute. Sema Nagaburute. Now Somalis who are watching us mpaka huko vita inaacha waone Churchill Show. Nabat, sema Nabat. Sema Fiam. Hiyo sema Fiam. Fiam ni how are you, say I'm fine, unasema fine. You know Kisomali ni kama Kizungu. Fiam ni fine, okay? Nabat. Nabat. Very good. Hapa hakutalipuliwa sasa. We are just fine, all right? We're just fine, all right? Then finally January imeisha. Hallelujah. Can somebody say amen? You know, unasikia ni kama utaimba kawimbo, si ndio? Asante sana Yesu. Sana Yesu, asante shukrani. Ni asante. Asante. Asante sana. Unajua kuna watu even they were avoiding to see the landlord. Because kamshahara kameingia sasa, it's okay. All right, city. It's okay, you need to take care. You give tithe. You don't give tithe like you are avoiding. Sasa ni wakati wa kutoa sadaka, you are like unapima. How do you choose a note? You can tell that's 50 bob. Hiyo ni 100. Hiyo ni 100. Bwana unajua the problems I'm having. Ka 50 cha. You'll never get miracles, by the way. Now, today I made some announcement. I wished well the president of South Sudan, Salva Kiir. Mwambie pole, get well soon. Tell him get well soon. Guys, for South Sudan, I hope your president gets well soon. He's the first president in the entire world for Africa to say he's sick. African president, especially Kenyan politicians, never get sick. Atusikie mtukufu Rais Daniel Toroitich arap Moi leo ni mgonjwa. Ama rais wetu Uhuru Kenyatta leo ni mgonjwa, hataweza. You can never hear. When you hear a Kenya politician or African politician president is sick, huyo ametuacha.
Mugabe is sick. He'll never be sick. Even if he goes to France for 6 months, it's a routine checkup. That's why in utawaisikia news za Kenya, a president, His Excellency the President Uhuru Kenyatta, is not feeling well. He has a headache. He has a hangover. You'll never hear. Even if he has red eyes, they'll say because of working very hard. Na tunaelewana hii? Tunaelewana hivyo. Next week is a big day, tarehe 6. Sema tarehe 6. We are celebrating 100 episodes since we started the show. To a big show kwa garden, lots of lighting, big stage, big screens. We have some of your favorite comedians joining us on stage, including Eric Omondi. And also from Uganda, we have Salvador. And all the other comedians will be here joining us, including Mwalimu Mparire. And I hope you make it.
Achana na hiyo, achana na hiyo, twendeni Mombasa, mato juu, vidole juu. Nikisema ikibamba sana, wanaambia tu tandika mkeka tulale. Sawa, twende. Ikibamba sana. Unajua kutongoza msichana, kitu muhimu cha kwanza wewe unakimbilia ni namba yake ya simu. Lakini kama kuna kitu kigumu ni kupata namba ya msichana wa Mombasa. Kwa sababu ujitetea tu, mwambie nataka namba yako, hana simu. Kipusa saidie namba yako, mimi sina simu bwana. Sasa Kipusa aliniambia hivyo siku ya kwanza, round 2 nikasema na mimi namtolea mbali, nikaanza kumsifu. Nilipomuona tu nikaanza, Kipusa cha Mungu kikuangalia hivi mguu mtoto huo, mguu kama chupa ya soda hiyo, eh? Eh? Kikuangalia hivi hapo kwenye kiuno, kiuno kape cha ZD, si cha ZD, kape cha kale chemumo, si cha kale chemumo. Eh? Eh? Alafu Kipusa kikuangalia hivi huko nyuma, life after death yani. Kipusa mpewa bana. Nikamwambia, Kipusa wewe, yani Mungu akupa kila kitu. Kipusa Mungu akupa kila kitu. Lakini kitu kimoja Kipusa wewe unkosa. Wajua msichana hataki kwamba akosa kitu. Namwambia kitu kimoja Mungu ndo akunyima. Kitu gani? Kitu gani? Naambia Kipusa huna simu. Kia. Apiga, wapi? Nani akwambia niko nayo tena touch screen? Namwambia mbona mimi sina namba yako? Wewe mwenyewe hujaiitisha tu. Wajua simu kweli simu ni touch screen kweli, lakini kuzitumia sasa. Bwana Kipusa aje anauliza, ananiambia, maji moto ile ngoma mpya Susumila ile Hidaya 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 uko nayo kwenye simu? Mwambia niko nayo, washa bluetooth nikutumie. Sikia, tawasha vipi mwenzako na sina kibiriti? Na Mombasa wale digital kweli, watu simu ni touch screen mpaka yani tuko WhatsApp kila mtu. Sasa mimi na Kipusa tuko kwa group moja ya WhatsApp inaitwa MRC. MRC si Republican, siku hizi ni Mombasa Raha Council, eh? Sasa tulibadilisha. Sasa tuna chat na Kipusa na kwa group wale group kila mtu wako. Kipusa naona anaingia private issues za mimi na yeye bana. Kabini namwambia, Kipusa fanya hivi, toka hapa kuna watu wengi, tukutane inbox. Dakika moja namsikia anipigia simu. We maji moto, mimi mwenzako huko inbox kujui, labda unitumie boda boda. Ikabidi bana watu wa Mombasa wanchokesha mimi bana. Ikabidi nasema sitaki tena wasichana anaitwa Mombasa, nikaenda Ukambani, kachukua mtoto wa Kikamba, mtoto long distance trader huyo, eh? Mtoto tunaita mtoto mchele mchele, mtoto bonyeza ushinde, mtoto wa Kikamba bana. Ikabidi namchukua bana mtoto nikampeleka nyumbani. Sasa mtoto wa Kikamba inabidi namuintroduce kwa mother, unaona? Naambia mama, waona bana, nakuletea mkaza mwana, mkaza mwana sasa bibi ya mtoto wako. Bana nakuletea mkaza mwana, mtoto wa Kikamba, mtoto high class. Mama aliposikia mtoto high class akaanza kunisomea, utafungwa wewe, utafungwa. Yaani mtoto bado yasoma yuko high class, wewe wamchukua wamleta nyumbani wataka kumfanya bibi.
By the way, mimi napenda sana Nairobi. Nairobi mambo mchele mchele, haki ya Mungu tena. Hata ukienda dance floor Nairobi mambo mchele mchele. Yaani mziki za Nairobi ni rough. Venye mna dance, yani mkambe kupigana, unaocheza na mchana lakini hakuna raha yoyote, kambe mwapigana. Yaani ngoma ikianza, si umesimama hapo kama kijana msichana asimama hapo. Sasa ikianza kabla na kutarget. Unajua mnacheza pole pole tu. Haina buga. Ngoma inaenda pole pole lakini sasa all of a sudden unasikia mambo gani sasa Nairobi? Vita. Mombasa upate msichana hivi ati ndio mbio hivi. Nakwambia kaka, tulia tushirikiane eh? Alafu anakuuliza swali. Anakuuliza swali. Hivi kaka nikuulize, wewe uzaliwa mwaka gani? Sema mimi nazaliwa 1994. Oh, 94. Kwa hivyo wewe umeona marais watatu eh? Moi, Kibaki na Uhuru. Sasa nakuchezea dansi ya marais. Tulia hapo nyuma tushirikiane. Anakuweka hapo nyuma, anakupeleka sasa. Moi, Kibaki, Moi, Kibaki, Moi, Kibaki, Uhuru. Moi, Kibaki, Moi, Kibaki, Uhuru. Chunga umwambie uzaliwa 1974. Wewe umeona paka Jomo Kenyatta, mzee Jomo, utachunga na kupeleka tu hivi. Moi Kibaki, Moi Kibaki, Uhuru. Moi Kibaki, Moi Kibaki, Uhuru. Hapo fanya Jomo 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 Jomo. Maji moto utachunga boy.
Hata sisi tuko na mizigo ya kubeba. Kwa nini?
E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Aye, aye. Haba haligai, haye. Aye, haye. How do you say, are you ready in your mother tongue? How do you say?
Diyaar ma tahay?
Yeah.
Diyaar ma tahay?
Oh, hi, ready. Come here, say it, say it. Okay, how do you say?
You say diyaar ma tahay? Yeah, they supposed to say ha ha.
Ah, yeah, okay. Okay, say with a lot of energy. Let's go.
Diyaar ma tihiin?
Dear Martin! All right, from Nakuru, put your hands together for one and only Amo! Amo!
Oe. Shika. Njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuko na mizigo ya kubeba. Kwa nini? Kwa nini tubebe zenu? Common sense is not common. You know, there is a famous adage that Rome was not built in one day. Do you know why? Because foreman ambaye alikuwa anafanya pale kazi ametoka hapa Dagoretti. Mwizi wa simiti. Simiti ilikuwa inakuja, ingine anapeleka nyumbani. Gari ikikuja, ingine anaingiza kona. That is why it took Rome quite some time. Quite some time. There is something nilikuwa nasikia today, I was thinking about it. Inaitwa wimbo usinikalie chapati nini nini. Kuna watu unaweza kalia chapati. A Luo man unaweza kalia chapati easily. A Kikuyu unaweza kalia chapati. Wallet tu peke yake ndio hiyo huwezi kalia, lakini chapati unaweza kalia. Bali kama kuna mtu unajaribu kukalia chapati na ushindwe ni Mluya. Huwezi kalia chapati ya Mluya. Juu wakati unapika iko hapo akizihesabu. Umefikisha ngapi mama? Nipe tu moja. Usijali na mboka. Hata mate ni kama supu. Last time I was talking about if you want to know the difference between a Kikuyu and a Luo man, take them to a funeral. One will see an opportunity to be famous before the burial. That is where a Luo man atakuwa amepanga laini kwenda kuangalia body. Hey, Osiepa. Hey. Yani you have left us this early. It is just last week we were with you in my premium Mercedes.
Now who am I going to give money na nisingoje kurudishiwa? Oh my, you have died quite early. Hey, umetutenda. But a Kikuyu man will be composed. Quite somber. He'll walk to the coffin, look at the coffin. Na huzuni nyingi, hata atafanya ishara, utafikiri anaomba. Lakini kile kinachopita ndani yake ndio kina shida. Na Ujaluo kweli ni baya. Unajua hata mtu amekufa anavalishwa 70,000 worth of suit. Lakini kitu inaniwasha kabisa ni hii gold chain. Hii ni pure colored gold. Imagine. Unajua ni watu wangapi wanakufa South Africa wakichimba wakitafuta hiyo gold walete juu, sisi tunachukua tunarudisha chini. Ujinga, tuko na ujinga. Tuko na ujinga. Tuko na ujinga. Tuko na ujinga. Lakini kitu naomba tu, kitu naomba watu wa Luo Nyanza, kujeni hapa Dubeli mtusaidie. Unajua ukienda Kisumu, nyimbo ambazo zinaimbwa huko, you see a song imewekwa, tulisema inaitwa nini? Mfu. Kitu yani imewekwa nini? Bidii. Jigi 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 nyama yo, baby na, obera na parochandaga, nyati masaiga, atotina, obera, obera, yo. Obera manya kokala donya dodongo nya de jolango, oba madolina. Beautiful song. Nilikuwa church ingine hapa Dubeli on Sunday. Pastor akasema fungua kitabu cha nyimbo namba 44. Kafungua kitabu nikaangalia nikaona imeandikwa na kuinulia macho juu e Bwana. Very beautifully. Wacha tuanze kuimba. Hapo ndio shida ilitokea. Hapo ndio shida ilitokea. Nikasikia ena kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Hata kuinulia na tuimbe pamoja, najua mnajua hiyo lyrics ya. Si mnajua? Tuimbe pamoja. Ena kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Jipigeni makofi kwa kuinulia. Kila Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Jipigeni makofi pale yani. Ah.
Come on, Amo. All right. Hey, give it up for Amo. Where's Amo? Now, Amo.
Yes. Oh. Yes.
All right. Now, from this gentleman you see here, we found him during the Churchill Show tour in Nakuru.
Bab. Yes. Yes.
Yeye alikuwa amekaa tu Nakuru, anaozea huko tu, kumbe ana talent kibao, si ndio? So from today, alikuwa na ati Amo, anaitwa Chu Amo. Now from today you're going to be Professor Amo. All right. All right. All right. Get the house. Appreciate you. Sawa sawa. Piga makofi Amo. All right, I need to introduce to you some guys who represented Kenya in the social media awards. We were in Nigeria, Lagos, and we beat those guys flat. And so some of these guys, you just see them tweeting and all that. I think it's the high time we put a face on the guys who are behind the bloggers and all that. We'd like to see them. Okay, let's put our hands together for our very own winner, Social Media Awards Africa Champions. Give it up for the team. Oh, come over here. We'll begin makofi hour. The entire Africa, they were leading. All right, and they'll tell us who won, who is who. Karibu sana, welcome bro, congratulations. Now, Xtian Dela, asante sana. Now, first of all, congratulations. How was it then? Who do we start it? Just start by introducing yourself.
Habari zenu. Kwa majina ni Biko Macoins Mashilingi. I'm a poet and a photographer.
I'm Kevin Mwaura, and I work for a company that was representing National Youth Service.
Hello, guys. I'm humbled to be here. Many times, Churchill, ulikuwa unasema utanileta hapa, you never brought me. So I'm humbled to be here. I'm at XTNdela on social media. Thank you.
At LT Caesar, hash the night talk, hashtag of the year, social media awards Africa.
Great. So now we have awards appreciated by the... Now tell me, what are these? What did we win?
Actually, this is the award. You can just open it. So I was in the category of Influencer of the Year on Instagram, slum photography. What I normally do, I post pictures of the slum, giving out stories of kids who live in the slums. You know, there are guys who drop out of school because they want to drop. But back in the slums, guys drop out of school because they can't afford that cash. So what I normally do, I post the pictures and tell stories. Through the pictures, I get people who come in to help the kids out. So most influential on Instagram, I was in the same category with my brother here, Axel Andela, and some other lady, but I'm happy because he's a mentor to me, so it was great being with him in the same category. Slum photography, you can check out my work. God bless you.
All right, STM, please.
So I was fortunate enough to be a finalist in three categories. Influencer of the Year in Africa. The second one was Social Media Hero in Africa. And then Twitter Personality in Africa. Unfortunately, or fortunately enough, I didn't bring any award home, but I thank God that I actually made the finals.
Okay.
And I thank God that Kenya represented so much. We took, was it 5 out of 15 awards? Nigerians started saying that it is the Africa Social Media Athletics Award.
Okay, look at us there now. Okay. You know, we celebrate you guys. You're the future, and the future starts here. All right? Let's appreciate our guys here.
Thank you. Churchill, Charlie, one request.
Social media. One, please.
Can we get a selfie with you?
Why not? Let's play with everyone else here, okay?
We
Ha ha! Yay! Liaka selfie. All right. Hey, my friend. Asante sana. And all the way, remember, next week's recording is on Friday. So there's a party after that. Dotty family, all the best DJs will be here celebrating 100 years. Ni huko kwa Gardens. Big, big show, big set, big everything. All your favorite comedians will be there. I hope you're here on time. I can't wait to be part of that experience. From Western Province, show your love for the very talented Mchungaji Mutumishi. Put your hands together for Creative Generation. Oh, creative. Uh-huh.
Oh yes.
Suti. Umesema suti. Hi. What? Uh-huh. What? What?
Kanyaka lisenyenje TJ.
TJ, kwa nini unanitesa? Why are you testing me?
Mchungaji.
Mtumishi?
Misment nayo.
Khubamisa nende.
Mwaka mpya nayo.
Yaani mwaka muya na makhoba maya. Yeah.
Oh, mchungaji.
Mtumishi?
Unajua last year tulikuwa Central China.
Yeah.
Na tukapitia pia Western China.
Yaani tulienda huko kwote.
Oh yes.
Yes.
And we'll tell you what we learned.
Yeah.
Kaishinko introduction kaiyawa.
Kaichinka uoya muliaga yothe nkaya.
Tunawasalimia siku ya leo hapa Risenyo nyinyi wote.
Koichinko kwa maretwa njitagwo Chongli mchungaji nkaya wa.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Chongole.
Koichinka uoya.
Sasa ile kitu tungependa kusema,
Koichinka monire mundu uria acinaga mbembe agiuka haha na gibathi kaya wa.
Muliona ule mtu alikuja hapa alikuwa anachoma mahindi.
Koichinka uoya.
Sasa ile kitu kingine tungesema,
Koichinka uoya nkaya wa. Keter kaya.
Oh, Keter.
Kaishinka waya nitoe ona video nironania koichinka waya.
Hata video inaonyesha vile Keter alifanya.
Koichinka oya aria muroya migunda cia cukuru twiranda yanyu kaichinka waya.
Pia wale wame Wale pia wamechukua shamba za watoto wa shule, tunakorata yenyu.
Koi chinkuoya. Kai shinka oye kuikia ciana tia gas. Kai shinka oye maikirie mai nkaya. Ehe.
Mchungaji.
Mtumishi.
Mchungaji.
Mtumishi.
E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani. Wanaume wakiimba uliza kiatu, majipu yatatoka kwa insole. E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani. Studio ikiitwa Grandpa, wanamuziki watazeeka haraka. E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani. Mtangazaji akiitwa Maina, mwalimu King'ang'i ataitwa Meja. E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani. Badala ya kugrab shamba, munaweza grab chance.
Unaweza grab opportunities.
Oh yes.
Sande mwami.
Sande Yesu.
Epa.
Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani.
All right, now I want to introduce to you someone here who I'm sure you will hardly see him in Kawaida circles here. This guy is about to be knighted by the Queen. He's traveling this June. And this is where you give a standing ovation for this young man from Garissa. Put our hands together for the youngest environmentalist of the year. Put your hands together for Ahmed Nazir. Give it a big hand to Ahmed. Pigia makofi. What to your people? Aha, hey. This guy traveled for 2 days to make it here. Anasema Garissa si Kenya. All right, come. That's enough. That's enough, bro. Pigeni makofi. Thank you very much. How are you, Chief? How are you?
Hey, I'm good, Churchill.
Great to see you.
Great to see you too.
How did you feel when you got the invitation from the Queen, first of all?
I was at international level, not local level anymore.
Yes. Yes.
And you know, Churchill, first, I have to say thank you to you.
Right. Yes. Karibu sana.
One of my this year's resolution was to be at Churchill Live.
Oh. Sasa umefika. You're home. You're welcome. You're here. Great. So this year, how many trees do you want to plant in Garissa?
200,000 trees.
200,000 trees.
Yes.
Sasa umepanda ngapi already?
30,000 so far.
30,000.
Yes.
Well,
And not planting just like that.
yeah.
But I want to plant them through young people.
Okay. So do you inspire young people huko Garissa? What do you tell them? Jamaa, wengine wako pastoralist.
Yes. One of them is this, my younger brother.
Where is he? You're the brother.
I think, yes.
This guy who introduced her.
Yes.
Come over here. Okay, great. You are the brother. Unapanda miti ama unachunga mbuzi?
Mimi kazi yangu ni kutangaza tu. Sasa yeye ndo ameenda kwa miti, mimi nimeenda kuhubiri watu wapande miti.
So unatangaza nini?
Wewe pia natumai nimekuwa nawe wakati mmoja, huwa natangaza mpira, pia huwa nachanganua mambo na mpira.
I remember this guy. Now this guy, this is your brother.
This is my younger brother.
Your younger brother.
Yes.
Now let me tell them about your brother. Now this guy, kulikuwa na competition ya kutangaza. Kwenda mpira na kwenda kwenda. The entire country is the one who won. And right now he's working with SuperSport, isn't it? SuperSport. Hebu watangazie ball, wanafikiria hapa ni guess what?
Haya, tutatangaza Arsenal na Brighton Albion, ha? Okay, anakwenda kule Rosicky baada ya kupokea pasi nzuri kutoka kwake Alexis Sanchez. Anakwenda kule Rosicky, weka kwake Giroud, Giroud rusha kwake Rosicky. Rosicky anaachilia kombora kule, inakuwa ni goli kwa timu ya Arsenal.
Ah, yeah. Hey. When you Arsenal?
Arsenal.
Arsenal, all the best, my Zebi. What are you telling the young guys?
For the young guys, the future generation, it is them who are going to be beneficiaries.
Yeah. Yeah. Okay.
So whatever you start doing today, it's going to be reflected in coming years.
Yeah.
So young people should be chasing their dreams and not white-collar jobs, because they will not realize the dreams of white-collar jobs, but.
But they will realize the dreams of their passion.
Kwambia kama kizungu ilifika Wajir, hakuna mahali itafika. One thing, ukifika kwa Queen, just tell her, I'm here. Where she left me, I'm just here. Yes.
Yes, Churchill, Yourself, You are a role model to so many young people.
Then, yes. Right.
Because initially in Kenya, for example, and getting audition at the Kenya cinema, it was not that easy. But today, young people coming in front of Churchill Show, speaking in national television, it's something, it's a spirit that not everybody has.
Yeah.
So yourself, you're a star. And I will tell this to the Queen immediately after I leave this place, it's going to be featured in the Queen's website that I was live at Churchill Show, one of the local national television.
That's right. And my M-Pesa number is... Give it up, Mohammed! Appreciate you. And all the best. Let's appreciate. Thank you very much, bro.
Before I leave the stage, Tonight, I have a surprise for Churchill.
please. Please, what?
Yeah. You know Churchill.
Aye, aye. Haba hali gani, aye. Aye, aye. Aye, aye.
Wacha kunichekelea.
Now, who can tell me about your school? Yes.
This school started in the year 2010. We have many activities such as piano, swimming, karate, and many more. Our school motto is, we enter to learn, live to achieve.
Tumpigie makofi. Asante sana. You can sit down. How many of you know tear gas?
It's something which jumps on your face. It's something when it enters your eyes and then the eyes start crying.
Field yenu ya kuchezea iko wapi? Ni hapa, mnachezea hapa. Hii ndio field yenu ya kuchezea?
Yeah.
Mtu akikuja achukue huu uwanja wenu wa kuchezea, mtamfanyia nini? Akikuja tu auchukue wote, aende nayo, mtamfanyia nini?
Utamwangusha. Utampiga. Utampiga hadi asikie adabu. We'll beat him until he gives us our stuff back. Taambia mwalimu.
What is your favorite song?
Sura yako mzuri mama. Mzuri mama. Mzuri mama. Mzuri mama.
Which school is this?
Redfield Academy!
And which show is this?
Churchill Show!
Yeah!
Hey, what's up? What's up? Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? Right now it's end month. Mumefukuza Januari. Let me tell you, sahi watu wako na attitude, watu wako na pesa. Eh? You are balling. Right now ukisalimia mtu, mtu anakujibu na attitude. Eh, bro vipi? Ah, bana, sasa unaona unisalimie kutoka asubuhi. Si kuna mwana na WhatsApp, ungenitext hata asubuhi. Wacha ifike date 20. Mtu anakuanga ko humbled, maisha imemhumble. Ah, vipi bro? Ni God. You know, averagely, A month has 30 days. The first 7 days inakuanga mshahara imetoka. Mtu wako na attitude. Hakuna appetite. Unapigiwa karibu ya kuku, unapigiwa karibu, mtu anakupigia karibu kule kuku na ringa. Unafika kwa stage unapata matatu imesema wasita iende, unalipia hizo sita juu uko na haraka. Unaingia kwa hoteli unauma chapo unatupa chini. Unaona mtu ana bargain na waiter unamlipia. Wacha ifike tarehe 18. Hiyo ndio time unahangaika kwa kitchen hivi unaona mafuta hakuna, gas ndio hiyo imewaka red, nini inalia huko, tokens zinalia, chumvi imeisha, sabuni imeisha, at the same time ni kama zimepigiwa firimbi. Hapo ndio mtu hujiita mkutano. Ni mkutano yako umejiita 3 lakini unafika 250. Uko peke yako lakini vile una discuss ni kama mko wengi. Wacha nikuulize. Last week kama saizi si nilikuwa na 50,000. Niambie, kwani am I using 10,000 per day? And you know, hata vile mtu anatembea atakwambia mtu ako na pesa utajua. You know, somebody who has money is very simple, always very simple hata vile anatembea. As usual. Mtu hana pesa ndio wanapenda kuseek attention. They are the kind of guys who will wear fitting clothes with 15 wallets from the side pocket, mpaka buttocks imeswell. Sasa difference inakuanga ukiomba hao watu wawili pesa ndio utajua. Uombe huyu mtu simple. Hey, can you assist me with 3,500? I'll refund you by the end of the day. 3,500. With me is 2,000, but I think you can follow me to the ATM. Very nice. Omba huyu. Muombe 200 peke yake. Bro, ni aje unisaidie 200? Wacha kunichekelea. And you know, as a man, when you're walking with your lady, for example, umempeleka out, na unataka ingie box yako, make sure the conversation is relevant. It's romantic. Okay? Utilize that opportunity. Conversation inafaa kuwa kitu kama, I love your dress, you know. The way you walk sometimes, I feel like you're a model. Huh? Oh my God. I love the moment. I love every single moment we spend together. I will really miss this moment. You're beautiful. Compliments. The main reason to why mademu waingiangi box za wanaume wa Kenya wengi wakipelekwa date ni mwanaume ako na demu lakini anaongea vitu za ujinga, vitu irrelevant. Kwanza wanaume wa Kenya wengi wanatakanga wakiweka mkono hivi washikwe. Ameshikwa alafu kitu anaongea ni out of topic. Babe, umewahi kula omena imekaangwa bila nyanya? I don't know. Sometimes I love friends in life because sometimes when you meet mabeshte mlikuwa nao mkiwa wadogo, sometimes you need to embrace them. Mzungu akipatana na beshte yake ya kitambo, hiyo ongea positive kumuhusu, hiyo mkumbuka na vitu positive. Oh my God, Nick, that's Mike, man. This boy is bright in class, man. He's very neat. Teachers loved him. He was very cute. All the ladies were there for him. Mike, big up. Umewahi mwanaume Mkenya amepatana na beshte yake wa kitambo? Lazima mchomee picha, anamkumbukanga na vitu mbaya mbaya. Ah, John Tez, John Tez, John Tez. Ah, kwani unamjua? Ah, unakumbuka Cynthia akifukuzwa akiwa class 8 na ameshika ball? Si yule alikuwa babake. It's been a time for. And I love you all. Thank you so much.
This lady I'm about to introduce right now has done collabos with everybody you've ever come in mind. Amefanya na Juliani, amefanya na Lady JD, amefanya na Temi Ayu. She's this kind of guys. They are just very good. They sing for everyone behind, but they never come out. So this year she decided it's a high time a step forward, and I hope she inspires us to move forward this year. So ladies and gentlemen, I want to introduce to you the lady who did Barua ya Ocampo with Juliani. Let's put our hands for one and only Jaya! Jaya! Let's go, everyone! Let's go!
Hey, hey, niliponea bahasha ya Ocampo. Oh, lakini kile naogopa hata zaidi Of God. Ikini point yule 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 yule.
Jaya Awinja. Hey. MC Jesse.
Bahasha ya
Hey. What? What?
lakini naogopa hata zaidi.
Hey. What?
Yule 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 yule. Sema yule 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 yule.
That's what's up, that's what's up, yo. That's how we do it.
That's what's up.
Jaya, how many years in the industry now? And MC Jesse, that was amazing. How many now?
Since 2009.
9, okay.
2009.
So why have you been huko nyuma? Why haven't you just come out and why has it taken you so long?
Everything has its time.
Right.
Yes, and I was, like you said, I was singing backup vocals for a lot of artists, including Juliani, Eric Wainaina, Atemi Oyungu, Kanji Mbugua, Dietrich Haydon from the States, Timi Dakolo from Nigeria, Emmanuel Jal from South Sudan, Annie, name them.
Yeah. Yeah.
I have sung with them.
And you just sang behind
And those who insist.
Excellent. Now, before Jesse asks you a question, so what are you planning for this year?
Yeah. This year is planned already. Last year, I was in studio recording my album. I was signed to Pine Creek Records last year, beginning of last year.
Uh-huh.
And all year I was recording the album. So the album is ready. The videos are ready. I'm just releasing my songs. I released my first video this past week on Monday.
Okay.
And it's been doing very well.
Excellent.
And yes, I do.
You have a new song. Inaitwa?
Inaitwa Wewe Ndiwe.
Wewe.
Si wewe.
All right, yeah. Okay, but Jesse.
Mheshimiwa usikasirike, Mheshimiwa tu. Now,
Quickly, one.
okay, one question. Are you taken?
Taken by what?
Exactly. By your music, like sasa.
Yes. Yeah.
What? Now you musically, umebebwa vile for sure in the next 5 years, 10 years, we'll still be hearing about Jaya.
That's the plan. My plan is to work hard, to be consistent, because I believe I have something to sing about. I believe I have something to say. My music is music with a positive influence, music that has a purpose, music that's not just bleh, but at the same time, you have fun when you're listening to it.
All right. Can you do for us the song you wanted to do for us? And wishing all the best this coming year.
Thank you. Hey, cheza kidogo, huu wimbo ni wako. Imba kidogo, sauti tusikie.
Wait.
Songa kidogo, watu wajue.
Hey.
Wewe ndiwe, wewe ndiwe.
Jaya. Hey.
Hey!
Where?
Nikikosa wakimbia kwenye benki, sema pesa ziko lakini huchelewi.
Hey.
Pesa unatuma haraka na upesi, ni wewe, ni wewe.
Jaya.
Nilipoibiwa ulisema nirudi nyumbani, waliponicheka ulisema mimi nisijali, kuwa mimi mrembo kuliko wote duniani.
Kabisa.
Hey, nani kama wewe? Sijawahi ona, sitawahi kosa chakula mdomoni. Sijawahi ona, sitawahi pata mwingine kama wewe duniani. Cheza kidogo, wimbo ni wako.
Oh, Jaya.
Imba kidogo, sauti tusikie.
Why not?
Songa kidogo, watu wajue. Wewe ndiwe, wewe ndiwe. Hey, cheza kidogo, wimbo ni wako.
I bring out, ladies and gentlemen, Jaya.
Imba kidogo, sauti tusikie.
Jaya, ladies and gentlemen. Ha.
Songa kidogo, watu wajue.
Tusonge wapi?
Wapi? Unataka